Kile ambacho yani nataka nikwambie, kwa hii unakwenda kushuhudia. Kwa hii unakwenda kushuhudia kabisa, kushuhudia. Kushuhudia kabisa. Ye paka baba. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa. Ni halisi. Ni hakika. Ni hakika. Nalithibitisha hilo neno na hiyo sauti. Hiyo sauti. Hiyo sauti. Hiyo sauti. Na kuna kitu kingine Mungu anakuonyesha sasa hivi. Hiyo sauti ya hakika. Na ule uwepo uliokuwepo jana kwa ajili ya mtu huyu. Ulisikia sauti. Jesus. Nataka niweke mikono juu ya watu hawa. Niweke mikono juu yao. Nataka niweke mikono juu yao. Nataka niweke mikono juu yao. Kwa habari ya hiyo sadaka na hiyo maombi. Kaeni nyuma yao mwasaidie. Nasikia nguvu nyingi sio ya kawaida. Isiyo ya kawaida, miracle. Nguvu isiyo ya kawaida. Imekuwa. Ni kweli kuna vitu mahali. Na huwezi kuamini ile kafara imesababishwa na imeharibika kabisa. Kuna kafara ilikuwa imekusudiwa, imeharibika kabisa. Na ishara kwamba imeharibika, utasikia sauti za kilio kwao. Wao ndio wana kilio sahihi. Wao ndio wana kilio sahihi. Sasa hivi ndio wana kilio. Ndio wana kilio. Ndio wana kilio. Sikia, sikia, sikia hiyo sauti ya kilio kwao. Sikia sauti ya kilio kwao. Wao wanalia sasa. Wao wanalia. Wao ndio wanalia. Wao ndio wanalia. Asante Roho wa Bwana. Hey. Hongera sana. Umeshinda. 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 Umeshinda na hiyo sadaka. Umeshinda. Umeshinda. Subiria ndoa. Yeka.
Inarudi. Ni Roho wa Bwana anathibitisha kile mtumishi wa Mungu anatamka. Ni zamu ya mchungaji kuomba. Zepakataraba. Mungu anatimiza hiki nachokiomba sasa. Na kuna mtu yuko hapa, nyota yake inarudi. Nyota, ana nyota ya biashara, ana nyota ya biashara, ana nyota ya biashara. Na hiyo nyota ya biashara anaitumia mtu mmoja, anaitumia. Na hata hivyo hiyo nyota anakaribia kuiachilia, maana anapata mateso nayo, anapata mateso nayo, anaiachilia. Na kuiachilia kwake ni hivi, nyota hiyo inafufuka, inafufukia kwa mtu mwenye nyota hiyo, mtu mwenye nayo, mwenye nayo. Na kuna mtu napoomba saa hii anaona picha ya mtu aliyeshikilia nyota yake, na hiyo nyota inafufuka. Na hesabu mara tatu, hata sasa hivi kuishikilia inarudi hiyo nyota, huo uwezo, hiyo heshima. Moja, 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 mbili, mbili, mbili. Anasikia kupiga kelele, atapiga kelele wala hatafanya fujo. Yuko chini ya uwepo wa Bwana. Meza kataraba. Na kwa hesabu tu ya tatu, radi inapiga masikioni mwake, radi inapiga masikioni mwake. Ninapohesabu ya tatu, hiyo nyota mwaka huu 2024 ni mwaka wa mambo matano yanatokea kwake. Jambo la kwanza, anakwenda shika fedha zaidi ya fedha alizonazo. Anakwenda kushika, anakwenda kushika fedha zaidi ya fedha alizonazo. Anakwenda kushika fedha. Usimwangalie mtu huyo, yeye anapokea cha kwake, bado cha kwako. Ukifungua macho unatoa kwenye reli, unatoa kwenye njia yako. Yeye ni njia yake, na sio peke yake, naambiwa wako wengi. Jambo la kwanza, matano haya yanakwenda kutokea kwake. Anakwenda kushika fedha mwaka huu 2024 zaidi ya fedha aliwahi shika. Halafu naambiwa anakwenda kununua gari. Ni mwaka huu huu, ni mwaka huu huu gari ananunua, gari ananunua, gari ananunua, ndio gari ananunua, gari ananunua, gari ananunua gari mwaka huu, ni mwaka huu huu, wala si mwaka mwingine. Hiyo nyota inapotoka mikononi mwa yule mtu inaenda kwake, ananunua gari. 1, 2, 3, 4, 5. Roho Mtakatifu anasogeza yale majibu ya watoto wake. Usimwangalie mtu, tulia tu. Ni zamu ya mchungaji kuomba. Kuomba. Na muona huyo mtu aliyekuwa ameshikilia nyota anafilisika. Anafilisika. Anafilisika kabisa. Anafilisika, anarudi chini, anakuwa na maisha kama ya kwako. Wewe unachukua maisha yako. Ni wewe unachukua maisha yako. Ni wewe unachukua maisha yake. Ni yeye anachukua maisha yake. Ni yeye anachukua maisha yake. Yeye anachukua maisha yake. Usimwangalie mtu. Repakanda. Rekasukepela. Ni Bwana amesema hautazuia huu mpenyo, hautazuia maombi. Yeye anafilisika, anachukua maisha ya kwako, wewe unachukua maisha yake ya sasa, ya sasa, ya sasa. Usimwangalie mtu, unahudumiwa, unahudumiwa. Yale magonjwa aliyokutupia yanakwenda kwake mwenyewe, yanakwenda kwake mwenyewe, yanakwenda kwake mwenyewe. Ndio maana kati ya hitaji uliloandika, ulitupiwa, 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 na ule mshale unageuka unaenda kwake mwenyewe, unaenda kwake mwenyewe. 1, 2, 3, rabo shaba. Yes, asante, asante. Naiona gari mwaka huu, ananunua gari, ananunua gari mwaka huu.
Halafu naambiwa mwaka huu anafunga ndoa. Anafunga ndoa. Na akifunga ndoa, msogezeni huku, mwekeni chini ya ulinzi. Wamama mwekeni chini ya ulinzi ili na mwingine aguswe. Na mwingine aguswe. Akifunga ndoa kuna vitu vingi vitafunguka. Vingi sana vitafunguka. Na ndio maana mapambano yao ni kuona mnaachana na mwenzako. Wanaogopa sana msifunge ndoa. Unakwenda kufunga ndoa. Tayari mlango umefunguka kufunga ndoa. Mlango umefunguka kufunga ndoa. Kuna mtu kidole cha pete kinatetemeka sana. Kuna mtu kidole cha pete kinawaka moto. Kinawaka moto. Kinawaka moto kidole cha pete. Na ruhusu moto tu mara saba. Ndoa yako inapona. Kuna mtu ndoa inapona. Inapona ndoa. Jesus inapona ndoa. Ndoa yake inapona. Ndoa yake inapona. Mahusiano yanapona. Mahusiano yanapona. Mahusiano yanapona. Mahusiano yanapona. Mahusiano ni mahusiano, ni mahusiano yanapona. Ni mahusiano yanapona. Ni mahusiano yanapona. Acha mahusiano yako yapone. Umelia inatosha. Imekuwa ni kilio muda mrefu. Acha yapone mahusiano. Hayo mahusiano moja. Mahusiano yanapona. Rebo shata. Usimwangalie mtu. Unahudumiwa kwa jinsi yako. Unahudumiwa kwa jinsi yako. Kuna mtu kwenye ubavu wa kulia, kwenye ubavu kuna wakati anaumia sana. Kuna vitu kama vinashika mpaka kwenye kifua. Hiyo roho inakuachilia mara moja. Hiyo roho inafyatuka, inaondoka. Ina mwingine akihema anasikia maumivu. Akivuta pumzi anasikia kuvuta pumzi. Unapona sasa hivi. We roho uliyeshikilia hapo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, hautastahimili. Toka, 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 toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo kwenye kifua cha mtu huyo. Yes. Majibu yako yanajibiwa, maombi yako yanajibiwa. Maombi yako yanajibiwa. Maombi yako yanajibiwa. Maombi yako yanajibiwa. Kuna mtu mwingine yuko hapa. Yuko hapa, anaishi hapa ndani, lakini nafsi yake iko mkoani. Nafsi yake iko mkoani. Mwaka huu kuna jambo jipya. Sema amina. Sema tena amen. Kuna jambo nini? Kuna jambo jipya. Na huu mwaka hautaisha. Kuna watu hapa lazima ununue usafiri. Amina, mbona chache? Wangapi wanasema mwaka huu nitanunua gari? Nyosha mkono. Wewe nyosha. Yeah. Tuwapigie makofi. Simwambie mwenyewe. Ni mpaka unajua, sikiza, ni kama uponyaji. Uponyaji mwenye kiu ndo anapokea, si ndio? Kama una kiu unabaki hivyo hivyo. Ila sisi tunatengeneza mazingira wewe uwe na kiu. Mtu akiwa na kiu ya maji utamwambia we kunywa maji wewe, utamwambia atatafuta nini? Ana kiu. Sema amina. Ndio maana ukiamini yanatokea. Ukiamini tu yanatokea. Sema tena amina. Sema tena amen. Mami, vuka hizi tiles. Umesikia? Ukizivuka, tulia kwanza, kuelekeza. Ukizivuka hizi tiles, huu ni kama mpaka. Sawa? Au kama kivuko. Ukikivuka tu ukaenda ng'ambo, umeenda kwenye ile ng'ambo yako. Sawa? Na umeenda kwenye vile viwango vingine vya kuhesabu pesa. Sio tena kiwango kile. Unajua kuna mtu hawezi vuka milioni 10. Havuki 20. Havuki milioni 5. Havuki milioni 2.
Lakini hivi ni vitu halisi kabisa, na watu wanazuiliwa katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili.